Mwaka huu, mwaka 2024, Kondoa imepata bahati ya kuwa mwenyeji wa sherehe hizi ambazo zimeanza kutekelezwa nchini Tanzania tangu mwaka 2021. Na maamuzi ya utekelezaji wa maadhimisho haya yanatokana na kikao cha UNESCO mkutano namba 38 ambao uliamua kila tarehe 5 ya mwezi Mei kuwa ni siku ya kusherehekea urithi wa dunia kwa Afrika. Kwa hiyo kwa mwaka huu kituo cha michoro ya miambani Kondoa ni mwenyeji wa shughuli hiyo, na awali shughuli hizo zimetekelezwa katika vituo vya Mji Mkongwe wa Zanzibar mwaka 2021, mwaka 2022 sherehe hizi ziliadhimishwa katika saiti ya magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara, na mwaka 2023 tulisherehekea sherehe hizi katika kituo cha hifadhi ya Mlima Kilimanjaro pale Moshi. Kwa mwaka huu ni zamu ya Kondoa. Nachukua fursa hii kuwaalika umma wote kuweza kushirikiana nasi kuhudhuria maadhimisho haya ambayo ni muhimu kwa taifa letu, lakini pia ni muhimu kwa vizazi vya sasa na baadaye katika shughuli zote za uhifadhi wa mali asili zetu, uhifadhi wa urithi wetu, lakini pia na matumizi ya urithi wetu kwa shughuli mbalimbali zikiwemo pia shughuli za utalii. Katika maadhimisho mwaka huu ambapo tunategemea tarehe 5 atakuwepo mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo nawaalika wanakondoa wote, Watanzania wote ambao wapo maeneo jirani na Kondoa kuweza kuhudhuria maadhimisho haya ambayo yataambatana na matembezi ya hiari kutoka ofisi zilizopo Kondoa mjini, ofisi za mkuu wa wilaya kuelekea katika viwanja vya Sabasaba, ambapo hapo kutakuwa na shughuli mbalimbali ambapo tutakutana na wadau wa utalii. Kwanza vituo hivi vyote vya urithi wa dunia Tanzania ambavyo ni vituo vya Kilwa Kisiwani, vituo vya Pori la Akiba la Selous, Mji Mkongwe wa Zanzibar, hifadhi ya Serengeti, hifadhi ya Mlima Kilimanjaro pamoja na mamlaka ya Ngorongoro vitashiriki. Lakini pia kwa mwaka huu tumewaalika pia wenzetu wa vituo vya urithi wa taifa kwa maana ya vituo kama Isimila, Kalenga, magofu ya Kunduchi, Mji Mkongwe wa Bagamoyo, Ngome Kongwe ya Bagamoyo pamoja na magofu ya Kaole pia watashiriki katika shughuli hii. Kwa hiyo kutakuwa na maonesho ya utalii kwa wakazi wa Kondoa, Watanzania wote ambao wapo jirani na Kondoa tunawaalika. Shughuli hii itaanza majira ya saa 2 asubuhi siku ya tarehe 5 katika viwanja vya Sabasaba. Pamoja na mambo mengine pia tumewaalika wadau muhimu kwa sababu kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho haya inazungumzia kuhusu ulinzi wa maliasili zetu, ulinzi wa urithi wa dunia, lakini pia kupitia elimu. Kwa hiyo elimu ni kitu muhimu, tumewaalika pia shule, vyuo ili waweze kushiriki nao na waone ni kwa namna gani shughuli za uhifadhi zinaendeshwa na wao wanaweza wakashiriki kwa namna gani. Kuhusu mafanikio ya tangu kuanzisha kwa maadhimisho haya ya sherehe ya siku ya urithi wa dunia kwa Afrika ambayo kwetu sisi tulianza tangu mwaka 2021 pale Zanzibar, yapo mafanikio makubwa ambayo tumeyapata. Mojawapo ni kwamba ni mwitikio wa umma. Maana changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunakumbana nayo sisi kama wahifadhi ni kwa namna gani umma unashiriki katika shughuli hizi za uhifadhi na wao kuwa sehemu ya uhifadhi. Kupitia maadhimisho haya tumejenga uelewa kwa umma kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba sasa hivi Watanzania wanajua angalau shughuli za uhifadhi na umuhimu wa uhifadhi kwa maeneo haya kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Lakini pia uungwaji wa mkono wa viongozi wa kisiasa ambao wapo kwenye ngazi za maamuzi, kwa sababu tuligundua moja ya matatizo ambayo nchi zetu nyingi za Afrika zinakumbana nayo ni pamoja pia na shughuli hii kama hizi kutokuwa na uelewa wa viongozi wetu, kutokuwa na uelewa wa kutosha juu ya masuala ya uhifadhi kama hivi. Lakini kupitia maadhimisho ya sherehe hizi pia nao wamekuwa wakishiriki kwa maana na kusaidia pale ambapo inahitajika kwa ajili ya kufanya maamuzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uhifadhi wa maeneo haya unakuwa ni endelevu. Lakini pia kwa upande wa Kondoa, kwa sifa tu ya Kondoa kuwa kwenye orodha ya vituo vya urithi wa dunia imeongeza thamani ya kituo cha michoro ya Kondoa, kwa maana ya kwamba sasa kinakuwa ni kituo cha kimataifa na tumekuwa tukipokea wageni wengi, na tunashukuru Mungu kwamba pamoja na jitihada za serikali za kutangaza utalii wa Tanzania, lakini kituo cha Kondoa pia kimekuwa kikipokea idadi ya wageni ambao wanatembelea kituoni hapa imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka, na hiyo ni juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa na watumishi, lakini pia inafanywa na taasisi na wizara, kwa maana ya Wizara ya Maliasili, lakini taasisi ya Wakala wa Huduma za Misitu, ambapo kwa namna kubwa sana imetangaza michoro hii. Kituo cha michoro ya Kondoa ni moja ya vituo ambavyo vilishiriki maonesho ya Expo Dubai mwaka 2022. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni jitihada ya serikali kutangaza na kuongeza idadi ya watalii ambao wanatembelea eneo hili. Hata ukiangalia takwimu za sasa hivi za kituo hichi ni kwamba kuna ongezeko la wageni wanaotembelea Ongezeko la asilimia zaidi ya 30 kutoka mwaka uliopita. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna mwendelezo mzuri wa wageni ambao wanatembelea kituo hichi cha michoro ya miambani. Lakini pia sisi tunahamasisha umma pia kuziendea fursa ambazo zinatokana na uwepo wa vituo kama hivi vya urithi wa dunia katika maeneo yao. Kwa mfano leo hii tuna sherehe hizo za maadhimisho ambazo zitakutanisha wageni wengi sana. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa wakazi wa Kondoa kuchangamkia kwa maana ya utoaji wa huduma, huduma za malazi, huduma za vyakula na kadhalika. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa wakazi wa Kondoa kwanza kujua maeneo mengine ya nchi ambao pengine walikuwa hawajui, kwa sababu tumetembelewa na wageni wa vituo mbalimbali vikiwemo hivyo vya Serengeti, Ngorongoro, Zanzibar. Ni fursa nzuri kwa wao kuweza kujifunza maeneo, kuyajua maeneo haya, lakini fursa nzuri kwa wao kufanya biashara, kwa maana wageni ambao wanatutembelea watahitaji huduma ya wenyeji, kwa sababu mtu haji na godoro kutoka Zanzibar, atahitaji malazi kutoka Kondoa. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri ya kukuza uchumi wa eneo hili, na tunaomba wananchi washiriki kwa namna ambayo inawezekana kuhakikisha kwamba wao wanakuwa ni watu wa kwanza kunufaika na ugeni huu ambao tutakuwa nao kwa hizi siku tatu za maadhimisho ya siku ya urithi wa dunia kwa Afrika. Michoro yote ambayo inapatikana katika wilaya ya Kondoa, sisi tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunaitunza na tunaihifadhi. Hilo ndio jukumu letu la msingi. Lakini michoro yote ambayo inaonekana sio yote ambayo tunapeleka wageni, kwa sababu katika misingi ya uhifadhi wa michoro haitaki kutumia michoro yote kwa wakati mmoja, kwa sababu michoro kadiri inavyotembelewa inafutika, inaharibika. Kwa hiyo tunafungua maeneo haya ya michoro kwa awamu tofauti tofauti, na ili ufungue hayo maeneo lazima pia utengeneze miundombinu ya wageni na watalii kuweza kufika katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwa sasa tumefungua michoro ya eneo la Kolo, lakini tumefungua michoro ya eneo la Thawi na michoro ya eneo la Pahi ambao sasa linatembelewa na wageni. Kwa baada ya muda fulani ukipita, tutafanya tathmini ya hali ya uhifadhi katika maeneo hayo na kuangalia kama tunaweza tukafungua maeneo mengine. Kwa hiyo michoro ambayo haitembelewi haina maana tumeitelekeza, hapana. Hiyo tumeihifadhi kwa maana ya kwamba michoro inahitaji muda, lakini pia inahitaji uwekezaji wa miundombinu ya wageni kuweza kufika hapo.
Tumefarijika sana kwa awamu hii kuwepo Kondoa na kualikwa kama kawaida yetu kwamba vituo vyote vya uhifadhi wa dunia vya Tanzania vinakutana sehemu moja kwa mwaka kwa kupishana, ambao mara hii ni wenzetu wa Kondoa. Na niseme kwenye muktadha mzima wa utalii ni kwamba Tanzania pamoja na Zanzibar sehemu za urithi zimekuwa sasa hivi ni sehemu mpya kwenye nyanja ya kitalii, na nitoe wito kwa wale ambao wanapenda kutembea, japo kwa sijapata kuzunguka, lakini nilipofika jana mpaka leo naona Kondoa ni sehemu nzuri, hali ya hewa ni nzuri sana, lakini niseme hospitality yao pia ni nzuri kwa maeneo ambayo tumefika jana mpaka sasa tumepokelewa vizuri, hoteli kuna huduma nzuri, customer care yao ni hali ya juu kabisa. Kwa hii ni katika sehemu muhimu kwenye jambo la utalii. Sisi Mji Mkongwe ni kitovu cha utalii niseme kwa Zanzibar na kwa Tanzania, ambao tuna mahoteli mengi, tuna watalii wengi ambao asilimia karibu 80 wanaoingia Zanzibar basi lazima wafike Mji Mkongwe kwanza. Kwa hiyo tualike kwanza kiujumla kwenye vituo vyetu vyote, kama ni tunaimarisha si tu muungano, kwa sababu leo tumefika hapa ni kwa sababu pia ni kwa sababu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama sio muungano huu na sisi hapa leo tusingekuwepo. Kwa hiyo hii pia ni ishara na ni alama kwamba tunaendelea kushirikiana kwenye nyanja zote, ukiacha nyingine, lakini pia hata nyanja hii ya uhifadhi wa vituo vyetu vya dunia. Na hii ni kwamba Tanzania ni mwanachama wa umoja huu, ambapo nchi 196 duniani tayari zote zimesaini mkataba huu wa 1972 kuhusu mambo ya sayansi na ambayo ikiwemo hii urithi wa dunia. Kwa hiyo ikiwa ni miongoni mwa nchi wanachama duniani, ni lazima tunalazimika kufuata maelekezo yanayotolewa na UNESCO, ambao ni moja mwenzangu kasema hapa, ambao ni kuadhimisha hii siku. Na Tanzania tumeamua tuadhimishe sehemu moja kila mwaka, ambao Zanzibar imeanza na wengine wameanza, na mara hii wenzetu Kondoa, na mwakani tutajua tutaelekea mkoa gani.